Hali ya taharuki na wasiwasi ilitanda hii leo katika kanisa la EACPC huko Embu baada ya makundi mawili kushambuliana vikali kutokana na mzozo wa shilingi 500,000 fedha zilizopangiwa kufanikisha ujenzi wa choo na ukarabati wa kanisa hilo. Waumini hao walipigwa na bumbuazi pale walipofika kanisani na kukuta kundi lingine hasimu wakiwa wamejifungia ndani ya kanisa hilo na kuwazuia kuingia na kuendeleza maombi yao Jumapili. Yadaiwa kundi la watu wapatao 65 waliongozwa na mhubiri aliyehamishwa kutoka kanisa hilo na ambaye anadaiwa kusalia na fedha hizo waliowavamia na kuwajeruhi baadhi yao. Tukio hili lilipelekea maafisa wa polisi kuitwa ili kutuliza hali na kuwazuia waumini hao kuendelea na uharibifu wa mali.
Kimotho amepewa dismissal letter na anakatalia kanisa. Jambo lingine linanishangaza ni kwamba tulienda kwa kesi na tukaambiwa kanisa ni yetu, na sasa anakatalia hapa kwa kanisa, na tuliomba askari na tukakataliwa wa askari.
Watu wa town lazima waende Gakwegori. Jumapili ni fair.
Tunalipa 50 bob.
Na wanalipa 50 bob kuja kwa kanisa, na hii ni haki yetu, na hii si ya mtu.